Kila kitu upendo. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika misa ya leo, Dominika ya tano ya mwaka. Katika masomo yote matatu tunasikia wito kama zawadi kutoka kwa Mungu. Yaani mada ya leo au baada ya mahubiri, baada ya kusoma peke yako, ushike kwamba wito kama zawadi kutoka kwa Mungu. Wito inakuwa zawadi kutoka kwa Mungu kwa sababu Mungu yeye mwenyewe anawaita watu na kuwapa nguvu na pia kuwatuma. Tunasikia leo Mungu anawatakasa wenye dhambi na kuwatuma kwenda kutangaza habari njema, kwenda kuwasaidia watu wengine wao pia wasikilize neno lake. Tunasikia katika somo la kwanza wito wa Isaya. Isaya yeye mwenyewe ameandika na kuona na kutuambia, kutufundisha jinsi alivyokuwa yeye nabii, jinsi alivyokutana na Mungu, jinsi alivyotambua kwamba hapa mimi Mungu ananituma niende kutangaza habari njema. Mwaka 740 kabla ya Kristo, wakati mfalme Uzia alipofariki, kwanza utaratibu wa wale wa zamani, watu walikuwa wanaenda hekaluni kusali mara kwa mara. Katika hekalu kulikuwa na sehemu ambapo watu walikuwa wanaweka mkaa na kuweka moto na pia kuweka ubani. Wanaweka ubani, wanaweka ubani, inatoa moshi. Moshi inakuwa kama moshi itakuwa imejaa katika hekalu la Bwana. Inaonyesha kwamba Mungu anawatakasa watu wake, anaondoa dhambi za watu, na pia kama ishara kwamba dhambi, maombi ya watu inaenda moja kwa moja kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Isaya anatufundisha kwamba katika maoni yake alipokuwa yeye hekaluni, wakati makuhani walikuwa wanaweka ubani kwenye moto na moshi ikajaa katika hekalu, yeye akaona malaika wa Bwana, maserafi wanasema wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Wakati moshi imejaa katika hekalu, Isaya anaona maserafi wanasema mtakatifu, mtakatifu. Sasa yeye akaanza kusema, imekuwaje mimi nimemwona Bwana wangu, Bwana wa majeshi? Tunasikia hapa kwamba anasema, na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia nayo, nyumba ikajaa moshi. Ndipo aliposema Isaya, yeye anasema sasa, ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Anajiona yeye kuwa mtu mwenye dhambi, imekuwaje yeye anakutana, anaona Bwana? Mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa katika watu wenye midomo michafu. Mtu mwenye dhambi anatambua dhambi zake. Mimi mwenye dhambi, ndugu zangu, marafiki zangu, watu wenye dhambi, mimi nakaa pamoja na watu wenye dhambi, imekuwaje mimi ninakutana na Bwana? Kwa sababu Mungu alimtaka, ndiyo akaja kujifunua kwake Isaya. Na tunaona hapa kwamba anakuja yeye kwa njia ya malaika kumtakasa Isaya. Na baada ya kumtakasa, wanasema kwamba na macho yangu yamemuona mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa serafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto Kinywa changu kwa mkaa hilo, akaniambia, tazama, ili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Mungu akasamehe dhambi zake akamtakasa hapa, na sasa anamuuliza. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikasema, nitume nani? Tumsifu Yesu Kristu. Mungu amekuja kujifunua kwake katika hekalu la Bwana, na Isaya anajitambua kuwa mtu mwenye dhambi. Anashangaa yeye, macho yangu mimi mwenye dhambi nimeona Bwana. Mungu anakuja kumtakasa, na baada ya kumtakasa anamuuliza, nitume nani? Tunasikia Isaya anasema, nimtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yangu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Isaya anakubali sasa kwenda kutangaza habari njema. Kwa nini? Kwa sababu ametambua dhambi zake. Mungu amekuja kwake, amemsamehe dhambi zake, na sasa anamtuma, anamuuliza, nitume nani? Anasema, mimi hapa, nitume. Ndugu zangu wapendwa, tutasikia au tutaelewa kwamba sisi wa Kristo katika ubatizo, sisi pia Mungu anakuja kutusamehe dhambi zetu, kwa sababu tunajua ubatizo inatuondolea dhambi, na baada ya ubatizo hapa Mungu pia anatutuma, anatuuliza nitume ninyi. Kila Mkristo anapaswa kujibu mbele ya Mungu kwamba mimi hapa nitume. Tunaona katika Injili Kristo anakuja kukutana na watu wenye dhambi. Petro na wenzake katika kazi yao ya kuvua samaki, anakuja anafanya kwanza muujiza mbele yao kuwaonyesha kwamba yeye ni nani. Baada ya kufanya muujiza hapa, tunaona Petro anamwambia Bwana, ondoka hapa Bwana, usikae karibu nami, mimi ni mtu mwenye dhambi. Yesu anamwambia usiogope. Baada ya kumwambia usiogope, Yesu anamwambia njoo, nitawatuma. Sasa nabadilisha kazi yenu, ni kazi ya kuanza kuvua watu, sio kazi ya kuvua samaki tena. Katika somo la pili pia tunasikia Mtakatifu Paulo, mtu mwenye dhambi ambaye Mungu alimchukua katika dhambi zake kumfanya chombo cha kutangaza habari njema. Yeye mwenyewe anasema, kwanza anawafundisha watu kwamba tunawahubiri injili ya Kristo ambaye alikufa na akafufuka. Ndiyo imani yetu, imani juu au kuhusu Kristo ambaye alikufa na akafufuka. Na baada ya hapa, baada ya ufufuko wake, akaja akajionyesha kwa mitume na mpaka mwisho wa siku akaja kwa mimi ambaye nilikuwa natesa kanisa la Bwana. Wale ambao wanasoma Biblia, kama mnajua historia ya Mtume Paulo, akakutana na Bwana. Paulo ni mtu mwenye dhambi ambaye alikuwa anatesa kanisa la Bwana. Mungu akataka nguvu zake ya kutesa kanisa la Bwana aifanye sasa kwa ajili ya kutangaza Injili. Akakutana naye. Ndiyo Paulo anasema hapa, mimi sistahili kuita mtume, lakini Mungu akanifanya kuwe mtume kwa ajili ya kutangaza habari njema. Sio kwa nguvu yangu, ni kwa neema yake tu yeye ambaye amejifanya kuwa mtume. Ndugu zangu wapendwa, katika hayo yote tunaona kwamba wito inakuwa zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu anatoa mtu kutoka kwenye dhambi zake, anamtakasa na anamtuma. Ukiangalia Isaya, Petro na Paulo katika masomo ya leo, ni watu ambao wamekuwa katika hali ya dhambi. Wao wenyewe walikuwa wanaona, ukiona Isaya hapa anaona kwamba dhambi ilikuwa kikwazo kwake ya kusema mimi siwezi. Petro na wenzake wanasema, Bwana ondoka kwetu hapa, sisi ni wenye dhambi. Paulo yeye alikuwa katika hali ya dhambi, yaani wanaona kwamba dhambi ilikuwa vikwazo kwao ya kukosa kutangaza habari njema, lakini Mungu anawachukua na kuwatuma, kwa sababu Mungu anataka nguvu zao walikuwa nazo ya kufanya kutenda dhambi waitumie kwa ajili ya kutangaza habari njema. Ndio ndugu zangu wapendwa, sisi pia Wakristo Usione kwamba dhambi zako imekuwa kikwazo kwako. Tubu dhambi zako na utakuwa na nguvu ya kutangaza habari njema. Unaona kwamba sisi Wakristo tunatumia nguvu sana kwa ajili ya kufanya mambo mabaya. Tunatumia nguvu zetu kwa ajili ya kutenda dhambi. Na Mungu anataka pia, anakuja kutakasa. Kwanza katika ubatizo wake amekutakasa, amekupa nguvu ya kusimama utangaze habari njema. Katika ubatizo tunakuwa manabii, wafalme na wakuhani kwa ajili ya kutangaza habari njema. Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu atusaidie kama wale ambao tumeona katika Injili, Isaya, Petro na wenzake na Mtume Paulo. Mungu anataka tusimame mbele yake, tusiogope kusema kwamba mimi ni mwenye dhambi, siwezi kutangaza habari njema, kwa sababu sisi sote Mungu alitutuma kutangaza habari njema. Sio kama unapaswa kuwa padre, sio kama unapaswa kuwa masista au katekista. Hapana, maisha yako ya Mkristo katika ubatizo umekuwa chombo cha Mungu kwa ajili ya kutangaza habari njema. Usiogope, tubu dhambi zako, tafuta utakaso kwa Mungu na utasimama, utatangaza habari njema. Utawavua watu kama Petro kuwaleta watu kwa Mungu. Utawavua watu kama Paulo, akawa mtumwa, akawa mkubwa kwa ajili ya kutangaza habari njema. Lakini akiangalia maisha yake ya zamani, Paulo anaweza kusema kwamba mimi kweli nimetoka mbali. Kwa Petro na wenzake wakiangalia maisha yao ya zamani wanaweza kusema sisi kweli tumetoka mbali. Isaya akiangalia maisha yake ya zamani anaweza kusema mimi nimetoka mbali. Isaya anasimama mbele ya Mungu kusema mimi ni mwenye mdomo mchafu, mtu ambaye anakaa pamoja na watu wenye midomo michafu, nitafanyaje kutangaza habari njema? Lakini Mungu akamchukua. Tumia nguvu zako ambazo unatumia kwa ajili ya kutenda dhambi. Tumia nguvu hizi zote kwa ajili ya kutangaza habari njema, kuwavua watu pia wawe karibu na Mungu kupitia wewe. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho